Mwenyekiti wa wana bodaboda katika kaunti ya Embu, Bwana Martin Muchira Kariuki, hii leo amekabidhi msaada wa kiti cha magurudumu kwa Kevin Shomba ambaye amekuwa katika hali ya ulemavu kwa muda wa miaka 3 iliyopita. Kevin alilemaa baada ya kuhusika kwa ajali mbaya ya barabarani wakati gari ambalo lilikuwa limeendeshwa kwa kasi lilipomgonga kutoka nyuma na kumwacha hohe. Tangu wakati huo, jamaa huyu amekuwa akitegemea wasamaria wema ili kuishi, huku waliokuwa wakifanya kazi nao wakisaidia wanapoweza. Hapo ndipo Bwana Muchira alianza safari ya kutafuta msaada, na kama anavyotuarifu akapata msaada na ndipo akaukabidhi kwa Kevo kama anavyojulikana na waendeshaji wa bodaboda. Bila shaka hiki ni kitendo cha kuigwa na wengi na kuonesha ujamaa, urafiki.
Oh, bodaboda power. Bodaboda power. Mi kwa majina naitwa Martin Muchira, Chairman Bodaboda Safety Association of Kenya, Embu County. Na kwanza acha niseme narudisha shukran pia kwa watu wa kijiji na wanabodaboda wenzangu kwa kuja. Leo tumekuja hapa sababu ya Kevin. Kevin ni mmoja wetu wa bodaboda, aliweza kugongwa na gari na nyuma na akaweza kuwa saa hii hawezi tembea, labda akae tu kwa wheelchair. So tunataka kurudishia shukran ofisi ya IPDK ya Embu County kwa sababu after tumeenda kama uongozi wa bodaboda wa BAK Embu, wameweza kutupatia wheelchair yenye leo tunapatia Kevin. Tena nirudishe shukran kwa patron wetu Ken Java kwa sababu pia yeye ameplay role kubwa sana kuhakikisha ya kwamba tumekuja kutoa jam kwa familia ama kwa Kevin yeye mwenyewe. So tunaambia watu wa kijiji kutoa jam ni hiyo kidogo uko nayo. Hata kama uko na unga paketi 2, usikubali mwenzako alale njaa ati umeweka unga kwa kabati. Wewe mtolee jam na kaunga kamoja, na kesho Mungu atakubariki, utakuwa na zaidi ya unga moja, mbili ama tatu. So tunataka kushukuru pia patron wetu kwa kazi nzuri yenye amekuwa na eneo ya kutolea vijana especially hapa Embu County jam. Hiyo ingine tena nataka kurudishia shukrani ofisi yetu ya Bodaboda Safety Association of Kenya kwa sababu imekuwa pia sisi ya kutushikilia kama viongozi hadi inatupatia nguvu na morali ya kuwa tunaenda mahali tunapeana malalamishi ama wishes za wenzetu na wanaweza kutusovia. So hiyo shukrani narudisha kwa ofisi yetu kubwa ya BAK. Tena nirudishe tena shukrani kwa vijana wa bodaboda wenye wanafanya kazi na Kevin, wamekuwa wakimshikilia vile vile. Nitawaambia wazidi kujituma pia kwa sababu Kevin anahitaji mambo mingi. Kevin yeye mwenyewe vile yuko kwa wheelchair, tunataka pia akuwe na biashara. So tutarudi tena kwa watu wa kijiji na watu wenzetu wa bodaboda, at least tukuje sote kwa pamoja tuone vile tunaweza wekea Kevin hata kama ni duka. So mimi nitaambia watu wa kijiji vile pia mmetokea, mtokee the same same day hiyo siku yenye tunapanga. Pia watu wa bodaboda pia tutokee the same way vile tumetokea leo, ndio pia tuweze kupanga Kevin wetu. Na bila ya kusahau, nataka pia kurudishia mama gavana wetu shukrani kwa sababu pia yeye amekuwa pia wa kutushikilia. Ile kitu yenye ningemwambia akipata hii maneno ya Kevin ama ikiweza kumfikia pia ya kuje on board, tujue vile tutatoa Kevin kwa wheelchair tumweke saa mahali kwa duka. Na kwa sababu imekuwa maisha yake sasa labda akuwe kwa wheelchair, wacha tumsupport pia akiwa kwa hiyo wheelchair. Na najua gavana wetu ni mama, ni gavana wa upendo, so najua lazima atatake action kwa hii story. Hiyo ingine pia nimrudishie MCA wetu shukran, Mheshimiwa Swale, kwa sababu pia anazidi kusaidia vijana. Na niseme pia yeye wakati atapata hii information akuwe part and parcel wakati tutakuja kutorea Kevin jam Ya kumwekea sasa biashara.
Eric Shaban, mimi ni brother ya Kevin Chomba. Ya kwanza ni kurudisha shukrani kwa APDK kwa kusupport na hii wheelchair. Tunasema ni asante sana kama familia na ofisi ya BAK na patron wetu Ken Java hadi atutolee jam. Tunamshukuru sana, tunasema ni asante.
Jambo.
Haya, mimi ninasimama, naitwa Rosaline Njira, ninasimamia hii kijiji ya Stadium upande huu wa chini. Mimi yangu ni kushukuru sana kwa hao vijana wote wa bodaboda kupitia vile kiongozi alipanga hii mpango, akaona ni vizuri asaidie huyu kijana, huyu ni shosho wangu. Tumeshukuru sana wanakijiji kuona sasa mna hii mpango ya kushughulikia wale wa hawajiwezi. Mimi ningewaombea Mungu awabariki sana na wainue na wape hiyo mpango ya kusaidia watu, na Mungu awatende mema.
Haya, kama vile mnanijua, mimi naitwa Kevin Chomba. Kwa leo nasikia furaha kwa sababu watu wa wana APDK kwa kuweza kunisaidia kupata hii gari mpya na nitaweza kuitunza. Nashukuru pia hata wenye wameweza kujitolea kwa msaada ambao wameweza kutoa. Patron pia yeye namwombea Mungu awazidishie na wabariki. Na kwa hiyo shukrani. Bodaboda oi! Bodaboda oi!